Mangapi Tumeweza na Tunaendelea. Wengine wakasema mpaka Watu wa nje wasema hayo hayafanyiki hivi hivi, lazima upate mkopo, lazima ufanye ni sawa. Kuna baadhi ya mikopo unachukua, lakini kabla ya mikopo una nini? Musa aliambiwa hivi walipokuwa wanajaribu kuwasaidia wana wa Israeli, walipokuwa wamekwama pale kwenye bahari ya Shamu, wanalia kwamba mbele bahari, nyuma maadui. Sasa wakaanza kumlilia Mungu, wakamlilia Musa. Mungu akawaambia hivi, nyinyi mnanililia nini? Akaambia Musa, waulize wana wa Israeli wananililia nini? Songeni mbele. Akamuuliza, wewe Musa una nini mkononi? Akasema ninayo fimbo. Akasema tumia hiyo hiyo fimbo, piga haya maji, bahari kagawanyika. Watanzania leo tulicho nacho tukitumie, ndio fimbo yetu tulio nayo. Kabla hujatafuta msaada, tumia fimbo uliokuwa nayo. Piga bahari, inagawanyika, tunapita. Maadui wakija wanadumbukia baharini. Kwa hiyo sasa hivi tutumie tulicho nacho, hata kama ni kidogo, Mungu atakibariki. Mbona hii miaka 4 tumetumia zaidi sana tulichokuwa nacho na Mungu amebariki. Na wala tusiogope kwamba vitakauka, havitakauka. Ukikutana na mtu akikusaidia mbele ya safari sawa, asipokusaidia sawa, lakini tusiwe tena tunabweteka kusubiria misaada, misaada. Bila misaada hatuwezi. Hiyo tumekataa. Sisi tunasema bila Mungu hatuwezi, tukiwa na Mungu tunaweza. Kwa hiyo kwa sasa, kuanzia sasa hivi, hebu tusiogope, tusonge mbele wa Tanzania. Uhuru tumeupata vizuri, amani tunayo vizuri, kitu ambacho ni cha msingi kuliko vyote. Sasa tutumie vizuri hivyo vitu, tusonge mbele.
SisiNiTanzaniaMpyA.